Papasa. Papasa upo? Sema vizuri, uvimbe upo?
Wewe angalia vizuri.
Angalia vizuri kiongozi. Eh? Unatoa sadaka kabisa?
Ah ah. Ah ah.
Nani alisema una uvimbe?
Nami nikipiga tutatawala. Na kila
Nani alikwambia una uvimbe? Na weyusha huo uvimbe. Na weyusha huo uvimbe. Na weyusha huo uvimbe. Na weyusha huo uvimbe. Na weyusha. Hey! Uvimbe. Uvimbe. Kuna uvimbe hapa, kuna uvimbe hapa, angalia unayeyuka wapi? Unayeyuka. Una nguvu kuliko mimi. Hey! Mwenyewe nimpe fire. Inua, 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 inua. Sikiliza nini? Haya. Touch. Fire. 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 Angalia ninavyoangusha huyu kwenye ulimwengu wa roho. Ile joka limekaa hapo ndani kuue. Huo uvimbe unayeyuka mara ya kwanza, huwa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Nasikia kuna pia kelele, nasikia kelele nyingi zinasikia kuzimu. Mara ya sita kelele, mara ya saba tayari. Hiyo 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 hiyo, huo uvimbe unapotea. Hiyo mizimu ni mizimu, sio uvimbe, hiyo ni mizimu inapoteza uhalali. Angalia, ngoja nimalize nguvu yake. Angalia nimalize nguvu yako. Ngoja nimalizane na wewe. Nimetumwa na Yesu. Touch. Touch. Mwacheni chini hapa, hana nguvu tena. Hawezi kuwa na nguvu tena. Na tangu sasa huo uvimbe nimeuyeyusha kwa damu ya Yesu. Simama. Shika tumbo lako uone kama kuna uvimbe. Shika niambie kama kuna uvimbe. Hamna uvimbe tena hapo. Shika. Papasa. Papasa upo? Sema vizuri, uvimbe upo?
Wewe angalia vizuri.
Angalia vizuri kiongozi. Eh? Unatoa sadaka kabisa?
Ah ah. Ah ah.
Hebu jamaa, hebu tulia kwanza. Hebu tuongee vizuri. Ulikuwa ukifanya hivi ulikuwa unausikia? Ulikuwa kama mshipa hivi. Ulikuwa wapi?
Zima kabisa.
Hebu tuonyeshe hapa. Ulikuwa kama mshipa. Ulikuwa ukibonyeza hivi unausikia? Eh? Sasa hivi unausikia? Hebu shika shika, bonyeza. Jamani, mnaona kitu anafanya hapo jamaa? Eh? Mhm. Upo tena? Eh? Jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Tangu leo inua baba, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Tangu leo Mungu kijana huyo akazoea uzima. Akazoea uzima. Wanaokutumikisha wasikutumikishe tena kwa jina la Yesu. Umepokea uzima na utakuwa mtumwa tena. Amen.